Mtazamaji wa Global TV, mnachokiona kwenye TV yenu ni wale waokoaji wakijaribu kupanda kwa juu, na mnaziona kamba hizo, wamepanda juu ya jengo kujaribu kuwaokoa wale ambao bado wamebaki, na kujaribu kuangalia labda pengine juu ya jengo kuna watu ambao wapo. Kwa hiyo mnaona zoezi zima ambalo linafanywa na waokoaji wakiwa wanashuka kwenye kamba na kifaa maalum cha uokoaji. Tunaona hapo, tunashuhudia wakiwa wanashuka chini kabisa kuelekea kwenye tukio. Wanashuka wakiwa na kamba kwa kupitia kifaa maalum. Kiukweli jitihada za uokoaji wa ndugu zetu zinaendelea vizuri zaidi, na tunaona jeshi la uokoaji wakitumia mbinu nyingi kuweza kuwasaidia wale ambao wamebaki. Tunaona hao wanashuka juu ya jengo hapo, wanashuka wakielekea chini kwenda kuangalia kama kuna watu wamebaki. Waokoaji hao bado tukiendelea kushuhudia hao waokoaji wanachokifanya, tupate kuona nini kinaendelea hapa, lakini tunaona wako juu ya bati ya jengo wakiwa wanaendelea kushuka juu ya bati ya jengo kuweza kuwaokoa ndugu zetu. Kiukweli waokoaji hao wanafanya mbinu nyingi sana katika zoezi zima la uokoaji tunaoshuhudia hapa, wakiwa wanashuka juu ya bati. Waokoaji wao hapo tunawaona wakiwa na kifaa maalum wakiwa wanashuka juu ya bati. Bado tunaendelea kutizama nini wanafanya waokoaji wakiwa wanaendelea kuwapambania ndugu zetu. Tayari wako juu ya bati. Ili ni bati wa lile gorofa lililoporomoka. Tunaona wako juu ya bati hapa waokoaji. Tuendelee kuwaombea waokoaji waweze kufanya kazi yao vizuri zaidi juu ya ndugu zetu. Bado wakiendelea kushuka, mmoja tayari ameshashuka kwenye bati. Tukiendelea kushuhudia wanachokifanya. Macho yako, sikio lako, jicho lako liwe hapa Global TV ili muweze kuona kinachoendelea hapa Kariakoo. Tayari wameshashuka kwenye bati waokoaji hawa tunawashuhudia wakiwa wanashuka taratibu na wameshafikia bati. Bado tunawashuhudia waokoaji ambao tayari wameshashuka juu ya bati. Waokoaji tunaendelea kuwashuhudia.
Kikubwa tuendelee kuwaombea waokoaji waweze kufanya kazi yao kwa ufanisi, na tunaliona jengo vizuri kwa ukaribu lilivyo. Tunalishuhudia kwa sasa hivi juu ya jengo kwa ufasaha. Hao ni waokoaji wako juu
Basi Kilo ana akili nyingi kuliko yeye.
ya bati. Tunaendelea kushuhudia tukio zima linaloendelea kufanyika na waokoaji. Bado tunaendelea kushuhudia tukio zima la waokoaji. Ngoja tusubiri tuone nini wanafanya hapa. Sisi bado Global TV tuko hapa tukiendelea kuwaletea yanayoendelea hapa Kariakoo kwenye hili gorofa. Hakikisha hautoki ili uendelee kushuhudia tukio zima linalofanywa na waokoaji.
Mimi nimeweka nje. Nimeweka sauti ya nje. Huku kwenye kamera. Hii kadi haitoki. Kadi mbovu, hii kadi mbovu. Kadi yake sio ya kutoa. Kwa njoo uangalie tu, tunaona palivyokaa. Tunaona jinsi palivyo kadi yake.
Tunaendelea kushuhudia Tukio zima ambalo linafanywa na waokoaji. Kwa sasa tunaona wakiwa wako juu ya bati, wakiwa wanalikata bati kwa juu na kuweza labda kuangalia njia au kuangalia wenzetu ambao kama bado wapo kwa hapo juu. Unachotakiwa sasa hivi kama unafuatilia Global TV pamoja na Jambo TV, komenti yako isiyo ya lawama, hiyo ya kuendelea kuomba dua, kwa sababu tukio hili linamhitaji Mungu zaidi na sio mwanadamu. Kiukweli waokoaji wamejitahidi sana kuanzia jana asubuhi, wamekesha mpaka sasa hivi wakiendelea kujitahidi kuweza kuwatoa ndugu zetu wakiwa salama. Na mwanzo kabisa na kila mara naendelea kukumbusha neno ambalo alilitoa pale mida ya mchana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila kwamba tukio hili linahitaji akili na sio nguvu. Kikubwa tuwe na subra, tuwe na subra kwa sababu kama tunawahitaji ndugu zetu natakiwa tuwe na subra na tuweze kumweka Mungu mbele. Tukio hili linahitaji akili sana ili kuweza kuwaokoa ndugu zetu wakiwa hai. Ila tukitumia nguvu au waokoaji wakitumia nguvu tunaweza tukasikia mengine. Kikubwa ni kuendelea kuwa na subra na kumuomba Mwenyezi Mungu ili hao waokoaji waweze kufanikisha jambo hili kwa ufasaha zaidi. Sisi Global TV pamoja na Jambo TV tunaendelea kuwapa yale yote yanayojiri hapa Kariakoo. Sisi Global TV pamoja na Jambo TV tunaendelea kuwapa yale yote yanayoendelea hapa Kariakoo na tunawashuhudia wale waokoaji vikosi kazi ambao wako juu ya bati, juu ya paa ya jengo ambalo limedondoka, wakilikata bati hili, labda pengine wanajaribu kuangalia njia ya kuweza kuingia ndani au hatufahamu, lakini wanajitahidi kwa kweli tokea jana asubuhi mpaka sasa hivi wako hapa wakiendelea kupambana kuweza kujaribu kuwatoa ndugu zetu wakiwa hai. Komenti yako iwe ya kuendelea kuomba Mungu kwa sababu jambo hili ni gumu, hasa sisi binadamu peke yetu hatuwezi. Tuendelea kuwaombea wenzetu na tuombee wa vikosi kazi ambao wanafanya zoezi zima la uokoaji waweze kufanya kazi yao vizuri na tuweze kuwapata ndugu zetu wakiwa hai. Tukio hili la uokoaji halihitaji nguvu, linahitaji akili, kwa sababu sisi wote ambao tunafuatilia tukio hili tokea jana asubuhi mpaka sasa hivi tunatamani kusikia mazuri kwenye masikio yetu, na ndio maana unaona tukio hili linaenda vizuri sana kwa uweledi ili kuweza kutufanikishia yale ambayo tunatamani kuyasikia katika masikio yetu. Tunaona hapa vikosi kazi wapo wamefanikisha kukata bati upande mmoja, na naona wanaendelea kukata, na inaonekana kwa ndani kuna mtu ambaye anapokea bati. Tuendelee kushuhudia hapa yanayoendelea kwenye swala zima la uokoaji wa ndugu zetu hapa Kariakoo. Hapo walipo wapo juu ya paa au bati ya la ghorofa ambao liliporomoka jana asubuhi majira ya saa 2 mpaka saa 3, na baadhi ya waokoaji wamefanikisha kuokoa ndugu zetu wengi ambao tayari wengine wako hospitali na wengine wamesharudi majumbani, na tunamuona mwokoaji mmoja ameshadumbukia ndani ya jengo, amedumbukia ndani ya jengo. Sisi wote kwa pamoja tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu waweze kufanikisha jambo hili kwa ufasaha na tuweze kusikia hadithi nzuri masikioni mwetu. Hayo ndio tunayoyatarajia kuanzia sasa, kusikia hadithi nzuri kwenye masikio yetu kutoka kwa vikosi kazi. Hawa wamefanya kazi kubwa sana kuanzia jana asubuhi wakati wa changamoto Ya jengo kuporomoka. Wamefanya kazi usiku kucha na sasa hivi mnaona wakiendelea kufanya kazi ili kuweza kufanikisha yale ambayo tunatamani tuyasikie. Tumekuwa tuna wasiwasi kwa muda mrefu, hatujui nini kinaendelea, lakini kwa sasa hivi tunatamani kusikia hadithi nzuri sana kupitia kikosi cha uokoaji. Tumeona tayari wameshapanda juu. Hapa tusubiri tuweze kuona nini kinaendelea katika jengo hili. Bado tunaendelea kuona waokoaji wakiendelea kulikata bati kwa juu. Nafikiri hapa watakuwa wanatafuta njia ya kuweza kuingia ndani na kuangalia labda pengine juu kuna ndugu zetu wengine. Na tunaendelea kuona kikosi kazi cha waokoaji wakiendelea. Mtazamaji wa Global TV pamoja na Jambo TV, bado tunaendelea kushuhudia zoezi zima la uokoaji linaloendelea hapa katika ghorofa Kariakoo. Tunaona waokoaji wakiwa wamepanda juu ya bati wakiwa wanaendelea kukata bati kwa juu. Nafikiri hii ni labda wanajaribu kuangalia labda kwa juu wanaweza kupata njia gani ya kuweza kuwafikia wale ndugu zetu ambao waliobaki kwa uchache. Wengi wao wameokolewa na wengi wao wamesharudi majumbani, lakini wachache wao bado wako hospitali wakiendelea kupata matibabu. Lakini pia tunaendelea kushuhudia wakiendelea kuokolewa hapa, na tunashuhudia ambulance zipo nyingi, madaktari na manesi na magari ya madawa yako hapa. Pale wanapokuwa wameokolewa wanaanza kupewa huduma ya kwanza na kukimbizwa hospitali. Tuendelea kuwapongeza jeshi la uokoaji, lakini pia kupongeza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia awamu ya 6 ambayo yupo Mama Samia Suluhu Hassan. Kiukweli kazi inatendeka. Kikubwa ni sisi ambao tunaendelea kufuatilia tukio hili kupitia kwenye TV au simu zetu tukiwa majumbani, ndani ya nchi na nje ya nchi. Sisi tunachotakiwa kwa sasa hivi ni kuendelea kufanya ibada kwa waokoaji na wale ambao wamebaki ndani waweze kutoka kwa usalama. Na sisi wote hapa masikio yetu tunatamani kusikia hadithi nzuri sana za ndugu zetu ambao wamebaki waweze kutoka salama. Jitahidi komenti yako ya kuendelea kuombea waliobaki na vikosi kazi kuweza kuwasaidia ndugu zetu watoke salama. Na kazi hii ya uokoaji ilianza jana asubuhi, wameifanya usiku kucha, na tumeendelea kushuhudia hapa wakiendelea kuwatoa ndugu zetu na wanatoka wakiwa salama kabisa, wakiwa hai, na wanapata huduma ya kwanza hapa hapa Kariakoo, sababu ambulance ni nyingi, magari ya dawa yako mengi, na madaktari kwa manesi wako hapa. Wakishapata huduma ya kwanza wanakimbizwa hospitali kwa ajili ya kuendelea na matibabu.
Wenyewe kwa maji. Utakulishwa ile mafundo. Sio lakini sio kila mtu anayeambiwa. Mafundo ni vikosi vya maafa ya uokoaji. Na mafundo wanatumia mtoto kumi wa kamba zinaitwa kobi. Utakulishwa kamba hatari mwanangu, wanaumiza kichwa. Yaani kuna pindi ambao unakuwa nyingi hadi